Ndugu yangu, tujue Mungu ni pendo na Mungu hakai katika giza. Anasema kila anayemtaka kushirikiana na Mungu lazima aondoke kwenye giza. Na sio busara wewe kuendelea kusema unampenda Mungu na siku ukafa ukajikuta unaenda jehanamu. Kuna vifungo haviwezi kuondoka kwenye maisha ya mtu mpaka umeacha dhambi, mpaka umeacha dhambi za siri. Kuna mambo yataondoka kabisa, nakwambia. Hata uombe vipi, kuna mambo yataondoka mpaka umeacha dhambi za siri, dhambi ambazo unafanya bila kuonekana, mpaka umeacha unafiki. Ndiyo dhambi hiyo ikiondoka ndani yako, ndipo utapata kushinda. Kuna shetani ana ugonjwa wake ndani ya mtu na dhambi. Shetani yule ukimuondoa, ukiondoa dhambi, shetani anaondoka. Anasema nakaa kwa sababu ile dhambi inakaa. Kama ile dhambi ya mtu inakaa, shetani uliye naye hawezi kuondoka, naye atakaa. Amen, amen. Amen, amen. Hiyo dhambi itakaa, haiwezi kuondoka mpaka umeacha uzinzi wa siri, mpaka umeacha uasherati wa siri, mpaka umeacha kuongwa kwa siri, mpaka umeacha ulevi wa siri, mpaka umeacha uvutaji bangi wa siri. Kuna mambo mpaka uyaache. Usipoyaacha unatwanga maji kwenye kinu na hakuna kupaka mafuta hapo. Kuna njia mbili Mungu ameweka mbele yako, uzima na mauti. Yoshua hawaambii kwamba unajua Mungu atawasamehe, unajua Mungu, unajua Mungu ndio hivyo, watu ni wadhaifu. Anawaambia kuna njia mbili tu, na Mungu mwenyewe anasema nimeweka njia mbili, chagua uzima au mauti, mema au mabaya, hakuna zaidi. Chagua haki, kumcha Mungu na ukataa uovu ili uishi. Chagua kuishi katika dhambi upate mema ya dunia hii, lakini utaangamia kwa wakati usiodhani.